Tukiendelea na dawa ya 22, mwandishi wa kitabu hichi Sheikh Said Nursi ameandika kama ifuatavyo: Ewe ndugu yangu unayesumbuliwa na maradhi mabaya ya kiharusi, kwanza ninakupa habari njema kuwa kwa waumini kiharusi kuhesabiwa kuwa ni baraka. Muda mrefu uliopita nilikuwa nikilisikia hili kutoka kwa watu wema na sikujua sababu. Sasa sababu yake moja iliyonitokea ni hii ifuatayo: ili kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu mtukufu, kuokolewa dhidi ya hatari za kimaanawi za dunia hii, ni kupata furaha ya milele. Marafiki wa Mwenyezi Mungu walichagua kufuata kanuni mbili zifuatazo. Ya kwanza ni tafakuri juu ya kifo, kwa kufikiri kuwa dunia ni makazi ya mpito na wao wenyewe ni wageni wa mpito wenye majukumu, wanafanya kazi kwa ajili ya maisha ya milele. Kanuni ya pili, kwa kufunga, mazoezi na amali za kidini, kujaribu kujua nafsi yenye kuamrisha maovu na hivyo kuokolewa dhidi ya hatari zake na dhidi ya upofu wa kimaanawi. Na wewe ewe ndugu yangu ambaye umepoteza siha ya nusu ya mwili wako bila kuwa na hiari, umepewa kanuni mbili hizi ambazo ni fupi, rahisi na ni chanzo cha furaha. Hivyo hali ya afya yako inaendelea kukuonya juu ya uhalisia wa dunia yenye kukuhadaa na kwamba mwanadamu ni mwenye kupita tu. Dunia haiwezi tena kukuzamisha, wala mghafala hauwezi kukufumbua macho. Na kwa hakika nafsi yenye kuamrisha maovu haiwezi kumlaghai kwa kutumia matamanio ya kihayawani mtu ambaye yuko katika hali ya nusu mtu. Hivyo anakuwa ameokolewa haraka sana dhidi ya majaribu ya nafsi. Kwa hivyo kupitia siri ya imani na kumwamini Mwenyezi Mungu, kujisalimisha kwake na kumtegemea yeye kwa muda mfupi, muumini anaweza kunufaika kutokana na maradhi mabaya kama kiharusi ambayo yanashabihi majaribu makubwa wanayoyapata mawalii wa Mwenyezi Mungu. Hivyo maradhi makubwa kama hayo hupata kuwa na wepesi sana. Mwisho wa kunukuu.
Asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika katika dawa hii ya 22 au nukta ya 22. Lakini kuna kitu ambacho mwandishi ameweza kukiandika hapa nikikinukuu, ameandika kuwa ili kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu mtukufu, kuokolewa dhidi ya hatari za kimaanawi za dunia hii na kupata furaha ya milele, marafiki wa Mwenyezi Mungu walichagua kufuata kanuni mbili zifuatazo, ambazo ya kwanza ni tafakuri juu ya kifo, lakini ya pili kwa kufunga, mazoezi na amali za kidini. Sheikh Hashim, kanuni hizi mbili zina maana gani hasa kwa mgonjwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika dawa hii ya 22, Sheikh Said Nursi amemwelezea na kama kumpa tulizo mgonjwa mwenye kiharusi. Kiharusi ni paralyze, eh? Mwenye kiharusi ni mgonjwa ambaye amepooza. Sasa anamwambia, ewe ndugu yangu unayesumbuliwa na maradhi mabaya kama kiharusi, kwanza ninakupa habari njema kuwa kwa waumini kiharusi huhesabiwa kuwa ni baraka, kwamba kwa mtu ambaye ana imani basi kiharusi ni kama vile amebarikiwa. Na hii inakujaje? Anaeleza sababu ya yeye kusema hivyo. Anasema ili kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu mtukufu na ili kuokolewa dhidi ya hatari za kimaanawi za dunia hii na kupata furaha ya milele, marafiki wa Mwenyezi Mungu walichagua kufuata kanuni mbili zifuatazo, kanuni ambazo ukizifata unaweza kuokolewa na dhidi ya hatari za kimaanawi za dunia hii, unaweza kupata furaha ya milele na vile vile utakuwa na ukaribu na Mwenyezi Mungu. Kanuni ya kwanza ni tafakuri juu ya kifo, yaani kukifikiria kifo. Na hii inatokana kwa kufikiri kuwa dunia ni makazi ya mpito na wao wenyewe ni wageni wa mpito wenye majukumu na wanafanya kazi kwa ajili ya maisha ya milele, kwamba habweteki wala hajisahau kwamba yuko hapa duniani kwa lengo lipi, na anafahamu kwamba yuko duniani kwa lengo na majukumu maalum, na wanafanya kazi kwa ajili ya maisha ya milele, kama na kwamba hapa duniani kana kwamba ni sehemu tu ya kuchuma kwa ajili ya maisha ya akhera. Na ya pili anaeleza kuwa kwa kufunga, mazoezi na amali za kidini, na vile vile kujaribu kuiua nafsi yenye kuamrisha maovu na hivyo kuokolewa dhidi ya hatari zake na dhidi ya upofu wa kimaanawi. Kwa kuchanganya hizi kanuni mbili ya tafakuri juu ya kifo pamoja na kufunga na kufanya mazoezi na amali za kidini ili kuiua nafsi ambayo siku zote huwaga inatuamrisha maovu. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukaelekea katika kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kuokolewa dhidi ya hatari za kimaanawi za dunia hii, na mwisho wake tutapata furaha ambayo ni ya hapa duniani na